Tuseme mchana wa leo, jioni ya leo, nataka nikwambie kwamba sosi ya mafanikio ni Mungu mwenyewe. Kwa unapokuwa na Kristo ndani yako, tayari wewe umeshaanza kufanikiwa. Kwa sababu kitendo cha kukutoa gizani na kukuleta nuruni, tayari amekuhamisha katika roho ya mauti, amekuhamisha mahali pa kukata tamaa. Kwa hiyo anapokuingiza katika uzima wa milele, tayari unaanza kuishi. Kwa hiyo ukijua kwamba kwenye maisha tunayoishi, chanzo cha kwanza lazima awe Mungu aliye source na mwanzilishi wa kila kitu, utaanza kuishi. Kwa sababu Mungu ndiye mwezeshaji wa kila kitu. Sasa roho yako inapozaliwa mara ya pili, au roho yako inapouishwa na kuwa na uhai wa Kristo ndani yako, tunasema ya kwamba tayari una mafanikio. Sasa moyo ukifanikiwa, roho ikifanikiwa, kila unachokitaka kitafanikiwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mafanikio yana tafsiri nyingi, lakini mafanikio yetu kama Biblia inavyotuonyesha ni kwamba tuwe na uzima wa milele, tumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa tunapokuwa na Mungu ndani yetu, tayari tumeanza kufanikiwa, kwa sababu tunaanza kuishi nuruni, tunaanza kuona, tuna uwezo wa kumiliki, tuna uwezo wa kuishi, kwa sababu kuna kitu kipya kimezaliwa ndani ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu ndiye aliyeumba kila kitu, na tunajua kabisa Biblia ni lugha na kanuni, na kanuni ya Mungu iko wazi ya kwamba si mpango wake kwamba mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wake akaishi maisha ya taabu au akaishi maisha ambayo hayana mafanikio. Yaani mtu aishi ila ajifurahii, hana furaha, hana kicheko, muda wote ana huzuni, anaona kushindwa na kukata tamaa. Lakini si mpango wa Mungu. Haleluya. So unapokuwa na Kristo ndani yako, ndio tunaenda sasa kwenye lile andiko analosema. Yaani nikwambie kabisa, principle ya kwanza ya mafanikio ni wewe kuwa na Kristo ndani yako. Haleluya. Yaani hakuna injili inaweza ikaja kwamba wewe labda njoo nikuombee upate gari kabla ya kumpata Kristo ndani yako. Hicho kitu ni ziada. Machoni pa Mungu kuna vitu ambavyo sisi tunaweza tukaona ni vitu vya fahari vya kwanza kuwa navyo, lakini machoni pa Mungu vinahesabika kama ziada. Kwa sababu Biblia inaniambia kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, haleluya, na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa kama vingine tutazidishiwa, cha kwanza ni Mungu. Kwa ninapompata Kristo nimepata vyote. Kwa nikiwa na Mungu ndani yangu ni rahisi sana kuwa na nini? Na mafanikio. Haleluya, haleluya. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapookoka jua kwamba wokovu ni full package. Haleluya. Sasa mtu anapookoka mafanikio yote yako hapo. Haleluya. Na ndani ya mafanikio kama unavyosema, unapompata Kristo unapata vyote. Haleluya. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaanza kuwa na mafanikio kila nyanja yako ya maisha. Iwe kwenye ndoa una mafanikio, iwe kwa watoto una mafanikio, iwe kwenye biashara una mafanikio. Kwa sababu hata biashara inasema chochote utakachokigusa kitafanikiwa. Lakini si kila mkono unaweza kugusa kitu kikafanikiwa. Chochote unachokigusa lazima ile nguvu ya mafanikio ianzie ndani. Kwa roho yangu ikianza kuona kwamba nimefanikiwa, siwezi kupoteza, inamaanisha ndivyo ambavyo inakuwa ni rahisi. Kuna andiko kwenye Biblia linasema ya kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata uzima. Lakini kuna mtu tangia ameokoka hajawahi kuweka mkono juu ya mgonjwa akapata uzima. Kwa nini? Kwa sababu ule uzima lazima uwepo ndani yako. Ukiwepo ndani yako Utakapoweka mkono juu ya mgonjwa ndipo atakapopokea uzima, kwa sababu unautoa uzima uliopo ndani yako na kuuhamishia kwa huyo mtu ambaye unamwekea mkono. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hata mafanikio yoyote lazima yaanzie ndani. Roho ikiwa na uchungu, roho ikiwa na husuda, roho ikiwa na maumivu, roho ikiwa inavuja damu, hawezi kufanikiwa chochote. Haleluya. Kwa unapompata Kristo ndani yako, anapokaa ndani yako, unaanza kuukulia wokovu, unaanza kulisoma neno. Haleluya. Na tunajua kabisa kwamba mtu aliye na Kristo analo neno la Kristo. Kwa unapozidi kuliingiza neno la Kristo ndani yako, ndipo ambapo unaongeza kiwango chako cha mafanikio, kwa sababu mahali pa ukame kwa neno palikuwa nini? Nuru. Haleluya. Na iwe nuru, na ikawa. Ni neno lilitamkwa. Kwa hiyo wewe unapokuwa na Kristo na ukaanza kuliingiza neno la Kristo ndani yako, linaanza kufungua akili. Haleluya. Kuna vitu vinaanza kufunguliwa ndani yako. Lazima uingize chenye nguvu ili kuweza kutoa visivyofaa ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Moyo ukifanikiwa, maisha yanaanza. Bila roho kuwa na mafanikio, huwezi kufanikiwa kwa chochote, kwa sababu kila utakachokuwa nacho kitakuwa ni teso. Sasa roho ikifanikiwa, hata kama una fedha utakuwa na utulivu, kwa sababu kama moyo hujafanikiwa utajikuta unatapanya, unajikuta unapoteza, kwa sababu ndani pia panakosa utulivu. Haleluya. Na usipojua sosi iliyozalisha hivyo vitu ndani yako, iliyokupa mafanikio, hauwezi kwenda, kwa sababu Mungu wetu pia ana wivu. Tutaenda mbele, tutajifunza zaidi. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Amen, amen. Sasa haya, ili uzalishwe, kitu kizalishwe ndani yako, na ili uanze kumiliki na kuwa na mafanikio. Kitu kingine kikubwa, unapoingiza neno la Kristo ndani yako, kuna kitu Mungu anakizalisha ndani yako. Haleluya. Ukisoma waraka wa 3 wa Yohana, Gayo anaandikiwa na baba yake wa kiroho. Baada ya kuona amefanikiwa ndani, anasema kwako mpenzi Gayo, na ufanikiwe kama roho yako ilivyofanikiwa. Kwa kuwa aliona kama nani amefanikiwa, hata yakija mafanikio ya nje au mafanikio ya mwilini, bado hayawezi kumweka mbali na Mungu. Kuna mtu saizi akifanikiwa kidogo, akapewa kumiliki fedha kidogo, anaweza kaanza kumpa Mungu excuse ya ibada. Haleluya. Ndio maana nasisitiza hapa kwamba mtu yoyote anayefanikishwa na Mungu, kama Mungu ndo amekuwa chanzo cha mafanikio yako ya kila kitu unachokimiliki, lazima hata uwezo wa kukilinda madhabahuni na kufunguliwa ufahamu wa jinsi ya kutunza na kuwa na mwendelezo wa hicho kitu ambacho Mungu amekianzisha ndani yako, itakuwa ni sahihi sana ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Kama tumejua kwamba Mungu ndio chanzo, sasa ni lazima mtu wa Mungu uweze kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Hata Mungu akiachilia baraka yoyote kwenye maisha yako, lazima kwanza umtangulize Mungu, mengine ndio yafuate. Haleluya. Sasa ukiwa hauna Mungu, unaweza ukapata vitu fulani ukaanza kwanza kujitizama wewe, na ukajikuta kwamba kuna vitu ukifanya unasema mbona mimi kila nikifanya napoteza. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna kitu lakini yamkini ulikuwa hujakielewa, kwamba Mungu anapokufanikisha anataka yeye aendelee kuwa mtu wa kwanza na uendelee kumpa nafasi na uthamani wa mahali na kukumbuka mahali alipokutoa. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini wewe uliye na Kristo ndani yako, Mungu akiruhusu kitu chochote kije kwenye maisha yako, cha kwanza utamkumbuka Mungu aliyekuwezesha kukipata hicho kitu. Na mafanikio ya kudumu yanatokana na Mungu. Sasa ukiwa unahitaji njia rahisi au shortcut ya kufanikiwa, Mafanikio yako pia yanaweza yasidumu, yakawepo na kuondoka. Nilikuwa tu natafakari, nasema hivi kwamba mtu anaweza kazaliwa kwenye familia ya kitajiri sana, lakini mzazi anapokufa tunaanza kuona kila kitu kinapotea machoni pako. Lakini saa hizi ninapokuwa na akili na Kristo, unakuja kugundua kwamba ule utajiri au vitu alivyokuwa na vimiliki nje ya Kristo, kulikuwa kuna roho nyingine ilikuwa ina operate pamoja naye. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini kuna mtu akiwa na Kristo akawa na vitu vyake, kutapanya au kupoteza inakuwa ni ngumu sana kwenye maisha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo cha kwanza, wacha kiwe cha kwanza. Mtafute kwanza Kristo, mpate Kristo kwenye maisha yako, ndipo akupe hizo ziada. Kwa sababu unaweza ukashangaa sehemu, njoo tukuombee upate mme, lakini hauna neema au moyo au roho yako haijafanikiwa kukaa kwenye hiyo ndoa. Au njoo nikuombee upate gari, hauna biashara, hauna chochote ambacho unaweza ukatoa pesa ukafanya nini, ukanunua hiyo gari. Na maana unaweza kushangaa mtu wetu wengi wanaishi maisha ya mateka, wanaishi maisha si ya kwao, kwa sababu mchakato wa Mungu pia unahitaji tunda la uvumilivu. Haleluya. Sije kwa kwamba nakwambia njoo ufanikiwe, lakini ikisema nikupe experience yangu ni kwamba kulikuwa kuna milima na mabonde. Haleluya. Lakini sio kwamba unaenda smooth, unaanza kumiliki. Kwa hiyo mtu unapokuwa na uvumilivu ndani yako ambao umezalishwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, na ndani ya upendo kuna uvumilivu, kuna amani, kuna utu wema. Inamaanisha hata kama nimepoteza, bado ile amani ya Kristo iliyozalishwa ndani yangu haiwezi kupotea, kwa sababu siishi kwa ajili ya vitu, ninaishi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Kristo akiruhusu vitu vije ndani yangu, inamaanisha ninafanyika kama bomba tu. Haleluya, mtu wa Mungu. Na maana nakwambia Mungu akikufanikisha lazima uwe na akili ya kiungu ya kujua kwamba aliyenifanikisha ni Mungu. Kwa kuwa ni yeye aliyenifanikisha, yeye ndio atakuwa wa kwanza kwenye mapato na matumizi yangu. Mungu akiwa wa kwanza kwenye mapato na matumizi yako, hautaishiwa. Kutoka Januari mpaka Disemba hautakaukiwa, hautaishiwa chochote. Haleluya. Haleluya. Sasa katika uchache ulionao ukaanza kujionea huruma, hauwezi kwenda mahali, kwa sababu Mungu anatupa neno lake. Akinipa neno lake, akili mpya inazaliwa ndani yangu. Ninajua kwamba Mungu ni mzalishaji, Mungu ndio muumbaji wa kila kitu, Mungu ndo anaweza kuniwezesha, Mungu ndo anaweza kunipa utajiri, Mungu ndo anaweza kunipa ndoa njema, Mungu ndo anaweza kunipa watoto wazuri. Nikijua hivyo, inamaanisha Mungu anazidi kujifunua ndani ya maisha yangu. Haleluya. Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anaweza kukufanikisha kidogo. Mtumishi, ulikuwa unaabudu, unapatikana ibadani, lakini kumbe ulikuwa unaabudu, umemfanya Mungu kuwa mganga wa kienyeji. Haleluya. Mungu anataka awe rafiki, awe baba kwetu. Haleluya. Mungu anataka kutufanikisha, ila akitufanikisha tuzidi kuongeza intimacy na yeye. Haleluya. Tuzidi kuongeza fellowship na yeye. Tuzidi kuonyesha kwamba tunakupenda kuliko chochote. Haleluya, mtu wa Mungu. Na mambo ya rohoni yanahitaji ubinafsi. Mimi siku nakiri sala toba nilikuwa mwenyewe. Hata siku ya unyakuo nitakuwa mwenyewe. Kwa hiyo maisha yangu na Mungu hao ni lazima mimi ndo ninajua wapi ninaenda. Haleluya. Mungu anaponizaa mara ya pili, inamaanisha kuna miaka nilipoteza. Kuna vitu nilikuwa nafanya havina utukufu. Sasa ninatakiwa ni ukomboe wakati. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa sababu mwingine anaweza kazaliwa roho yake mara pili akiwa na miaka 50, lakini Mungu anataka kuachilia mafanikio ndani yake. Amina. Na ndio maana Yohana anamwambia Gayo, na uwe na afya njema. Afya njema nayo ni iko kwenye package ya mafanikio, kwa sababu unapokosa afya njema hauwezi kufurahia hata vitu ambavyo utakuwa navyo. Haleluya, haleluya.
Na atupaye afya njema ni Mungu. Kwa sababu anasema kwa kupigwa kwake hakuna ugonjwa utakaokaa ndani yetu. Hilo ni neno la Kristo. Ninapoliingiza ndani yangu ndio akili inabadilika. Haleluya. Inaanza kusema sawa sawa na neno. Amen. Hata unapoenda mbele ya mtumishi wa Mungu usiwe mzito. Unamwambia hivi, daktari kasema hivi, lakini moyo wangu umegoma. Kwa nabii anapoachilia neno la kusiliba kitu kilichozalishwa ndani yako, ile imani inayokaa ndani yako, kila kitu kinakuwa ni amina na kweli. Haleluya. Unaweza ukapita kila sehemu ukaombewa, lakini kama una imani pia hauwezi kupokea. Kwa sababu unapoenda hata kwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na imani. Amen. Na imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Natarajia kuwa na maisha mazuri, ninayaona kwa macho, kwa lazima niamini ili Kristo aidhihirishe ile imani yangu na niweze kupokea. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. So unapokuwa na Kristo, kwanza jitahidi sana kusoma neno. Ni msingi tu wa kawaida. Neno la Kristo linafyatua hiyo akili yako. Akili yako imekaa mahali inaona sisi kwetu ni maskini, sisi kwetu hatujawahi kutajirika, sisi kwetu hatujawahi kumiliki, sisi kwetu wanawake hawamiliki, sisi kwetu wanawake hawana fedha, sisi kwetu wanawake hawaongei. Nani kasema ongei? Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya John ndiye anayekaa ndani ya mwanamke. Haleluya, mtu wa Mungu. Na Mungu hapendi mtu mnyonge anayenawa maji bila sabuni wala bila maji. Kristo anapoingia ndani yako pia anaachilia roho ya ujasiri kuyaendea mambo. Kwa sababu mwanamke kuna nguvu ya kiungu imewekwa ndani yake. Ni mwanamke peke yake ambaye anaweza akaatamia kitu kikawa kitu. Kwa sababu hata kwenye malezi ya watoto, mwanaume akimwona mtoto amekengeuka aeleweki, unakuwa ni mzigo wa mamaye. Sasa wewe mwanamke kama hujafanikiwa ndani, unaona kushindwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba baraka haichangamani na huzuni. Ni kweli mtoto wangu anavuta bangi, lakini sikuvuta mvuta bangi ndani ya tumbo langu. Unapewa neema na ufunuo wa kumtoa mtoto wako mahali ambapo yupo na kumhamisha. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Wanakuambia mtoto akiwa mpumbavu ni mzigo wa mamaye, lakini mwenye hekima humfurahisha babaye. Kwa hiyo wanaume wenyewe wamependa kuona vitu vyema tu, lakini mwanamke, jiulize, kwa nini mbegu ya kiume haibebwi kwenye tumbo la mwanaume? Kwa sababu huo uwezo hana wa kujua kwamba mbegu inaweza ikabadilika na kuwa kitu kinachoonekana. Aliyepewa hiyo neema ni mwanamke. Haleluya. Kwa mimi ndio nina nguvu ya kuhimili kila aina ya misukosuko ili nije nipate kitu fulani. Kwa ile nguvu Mungu aliyoiweka ndani yangu lazima iwe dhahiri. Haleluya. Mwanamke wa Misali, Biblia inasema mwanamke mume wake muamini hujisifia malangoni, kwa sababu yule mwanamke alikuwa haoni kushindwa, haoni kukata tamaa. Wanaume ni kama watoto na hawajawahi kukua, hata kama umeolewa na profesa. Haleluya. Wanamhitaji mwanamke ambaye anaona kama Mungu anavyoona. Na ndio maana ukitaka kujua mwanamke, kuna vitu unaweza ukaviona hata kwa mtu au kwa mume wako, ukamwambia usifanye, akifanya kinakuwa kama vile ambavyo uliviona. Kwa kuna nguvu ya kiungu ndani yako, usijichukulie poa. Haleluya. Usijionee huruma. Usikubali kutumika vyovyote ili mradi uishi uonekane kitu fulani. Kubali kuanza mahali ulipo. Mungu anapokuinua na kupeleka daraja la juu, kwanza mbingu zinajisifia kwa ajili yako, kwa sababu ni mkono wa Bwana uliokutoa zero na kukuketisha mahali fulani. Haleluya, haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. So neno la Mungu linakupa uwezo wa kustawi. Haleluya. Linakupa uwezo wa kuumba kitu kikawa kitu. Na mafanikio katika maisha, nimekuambia kabisa. Na ndio maana Biblia inasema hivi, wajua ndoa ni taasisi ya Mungu. Sasa kama chanzo cha ndoa ni Mungu, mwanamke anapokosa kuwa na ushirika na Mungu au moyo wake unaposhindwa kuwa na ushirika na Kristo, ndoa yake ni mateso. Wanawake wengi wanalia kwenye ndoa kwa sababu aliyekuingiza haujampini kuwa mlinzi na chanzo cha hicho ya hiyo ndoa ulioingia. Kwa sababu unaenda kuishi na mtu ambaye haumjui. Haleluya. Haujui makuzi yake. Na kuna roho ambazo zinatembea zinarisi. Haleluya. Kwa lazima aingie mwanamke mwenye kilo za kiungu hata kuvunja na kuharibu maroho. Amina. Naamini hapa tumeambiwa tusome Biblia. Kama umesoma Biblia vizuri, unakuja kugundua kitabu cha Mwanzo kinakuonyesha jinsi roho inavyohama kutoka kizazi fulani kwenda kizazi kingine. Haleluya. Kwa kama mwanamke hujapona ndani, unajikuta kwamba ndoa inakuwa ni kitanzi, inakuwa ni jehanamu ndogo. Tumwangalie baba yetu wa imani Ibrahim. Alikuwa ni mtu wa Mungu, si ndio? Lakini ukiangalia unakuja kugundua roho iliyo operate ndani ya Ibrahim haikuoperate ndani ya Isaka. Isaka alikuwa na mke mmoja na watoto wawili, ambaye baba yake mzazi alikuwa na zaidi ya mke mmoja. Anakuja Isaka naye anazaa, unakuta kwamba roho ya mtoto wa Isaka mmoja inakuja kuoperate tabia za babu yake. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Haleluya. So unapopewa labda taasisi ya ndoa, kuna vitu vingine hutaki kulia. Kwa sababu wakati unaingizwa hapo Mungu alijua unaweza. Kuna maroho ambayo hawezi kutolewa na wazazi wake. Lakini wewe mwanamke wa Yesu unaweza kumtoa mume wako mahali fulani kumpeleka mahali pengine. Haleluya. Na huku kwa Mungu ukiingia hamna divorce mpaka kifo kitakapowakuta. Si bora utengeneze roho yako ikae vizuri na Yesu ili uweze kushangilia. Sasa kuna binti mwingine anakaa haraka anatamani shela. Shela linaishi masaa. Mziki unaisha, unaanza saa 6:01. Tabia zake wazi, za kwako wazi. Ndio mziki unapoanza sasa. Ndio unaanza kusema, kumbe nilijua yuko hivi. Ulijua yuko wapi? Na ndio maana vyumba vina vyumba vingi. Mambo ya master hataki kwenda sebuleni wala chooni. Kaa vizuri na Mungu. Haleluya, haleluya. Kaa vizuri na Mungu. Akupe hata jicho la ndani la kukupa mtu ambaye utamsherekea kwenye maisha. Haleluya. Lakini ukitaka shortcut unaweza ukapewa kitu ambacho, nilikutana na kesi moja, mama mmoja akaniambia, mtumishi, mme wangu amefanya 1 2 3, usiku nusu nimkalie na mto. Nikaelewa. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini ukifanikiwa ndani, kuna mambo yanakuja, lakini mwanamke aliye na nguvu ya ndani anakuta anahimili mambo. Haleluya, mtu wa Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa mwanamke aliyefanikiwa ndani. Haleluya. Unajikuta malezi ya watoto ni mazuri. Kuna msemo zamani unasema mtoto wa mwenzio ni wako. Mimi lile neno limenisaidia. Lakini unamkuta mwanamke ameokoka na Mungu, amemkuta mtoto wa mume wake, the way anavyoishi naye, unajiblock, unajichelewesha. Haleluya. Mtoto anakosa huyo. Amina. Lakini umpende, umlee. Ana tabia ngumu, inabidi umlilie Kristo amfanye vile unavyotaka awe kitu kizuri kinachofaa. Haleluya. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa mwanamke ukifanikiwa ndani una uwezo wa kuyaweza mambo yote. Kuna vitu ambavyo huwezi kuviweza kwa akili ya kichwa. Hata kama ni genius kiasi gani, maisha yanamhitaji Kristo. Hahitaji elimu ya darasani. Elimu ya darasani 1 ongeza 1 ni 2. Lakini elimu ya maisha na Mungu 1 ongeza 1 ni 3. Kwa sababu Mungu wetu ni undefined, haelezeki.
Haleluya. Ukitaka kumtafsiri kwa akili yako hauwezi kufanikiwa. Amina, mtu wa Mungu. Haleluya, mwanamke. Sasa kama mwanamke hutaki kujionea huruma, unatakiwa kufanikiwa, lazima utoke uanze kufanya vitu. Haleluya. Weza kujisimamia kama mwanamke. Weza kuzalisha vitu vyako kwa mikono yako, kwa sababu mikono yako pia imebarikiwa, ina uwezo wa kumiliki fedha na chochote unachokitaka. Kuna vitu unaweza ukavitamani, lakini ukiwa golikipa unajikuta kwamba inabidi usubiri mpaka mtu akuwezeshe. Lakini si kanuni ya Mungu. Mungu hajakuumba wewe uwe golikipa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa lazima uanze hapo ulipo. Mimi huwa namchallenge mwanamke anamiliki simu ya 500,000 afu akaunti yake haina hata zaidi ya 500,000. Haleluya. Ukiwa unamiliki vitu ambavyo tu ni alo alo, tena uwe kama sisi ambao tunajua tukisema alo alo hatujui kutumia. Uwe na uwezo wa kumiliki fedha zaidi ya hicho kitu unachokishika kwa mkono. Hapo ndo ndasema umefanikiwa. Lakini ukimiliki kitu zaidi ya uwezo ulionao, unataka kuonyesha watu kwamba umefanikiwa na huko hujafanikiwa, utajitesa. Maisha na Mungu yanahitaji uhalisia, kwa sababu Mungu hadili na mtu feki. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu anahitaji mtu original, mtu ambaye anamuona anatoka A, E, I, O, U. Mungu anajiona hapo. Haleluya. Usiseme una mtaji, usiseme una chochote. Uwezi hapa kuna mwanamke hana simu hapa. Mwanamke yuko tayari saizi awe tayari awe na simu, lakini hana kitu kingine. Lakini simu si majibu ya kila kitu. Fuatilia simu vizuri. Simu nyingi zimeharibu mambo mengi. Na ndio kama hujafanikiwa ndani, ukiona simu ya mume inaita mbio unaikimbilia. Wewe una kilo za kupokea hiyo simu. Si mwache apokee simu yake. Haleluya, haleluya. Sasa kama hujafanikiwa ndani unakuwa peku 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 peku. Mambo yanakuwa ni mengi sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Nadhani mpaka hapo umenielewa. Amen. Haleluya, haleluya. Tunataka mtu aweze kufanikiwa. Riski zipo zinatokea. Babangu anasema mimba ikitoka utaacha kuzaa tena. Kwa hiyo kama umewahi kupoteza ujue kwamba una fursa ya kuanza tena. Haleluya. Umekuja kwa kongamano, utapewa neno, utapewa maarifa. Hakuna atakayekupa mtaji mkononi mwako. Haleluya. Kwa hiyo wewe ulipo, anza hapo ulipo ili uende kuwa kitu fulani. Mimi kila nikimsoma yule mwanamke kwenye Wafalme wa Pili huwa ananichallenge sana. Haleluya. Ukimwangalia yule mwanamke wa Sarepta alikuwa mjane, lakini yule mwanamke alikuwa ajionee huruma. Lakini Wakristo wengi tuko hapa tunajionea huruma. Na kanuni ya Mungu, ili upate lazima utoe. Kuna mbegu lazima uiweke ardhini ili uweze kupata. Na ndio maana hata mkulima anapolima lazima aingize kilicho bora ardhini, ategemee kupata kitu. Haleluya. Na tunapotoa au tunapotakiwa kufanya mambo kwa mwendelezo, ni lazima uwe mtu ambaye haukati tamaa. Unaendelea kupanda na kupanda kwa sababu haujui ni mbegu ipi itachipuka. Haleluya. Na mwanamke amepewa uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Inamaanisha una uwezo wa kufanya vitu vingi ambavyo vina uwezo wa kukuingizia fedha. Usistiki na kitu kimoja. Watafute watu wengi waliofanikiwa hawajastiki na biashara moja au hawajastiki na kitu kimoja. Haleluya. Hata kama umeolewa na mwanaume mwenye pesa, hakikisha una kitu chako. Hakikisha una hela yako. Usije ukawa kama yule mwanamke ambaye mume wake amekufa amemwacha na madeni. Alafu mdeni amekuja anataka watoto wake wakawe watumwa. Ashukuriwe Bwana, yule mwanamke alimkumbuka mtumishi wa Mungu Elisha. Akamkimbilia, lakini Elisha alimuuliza, una nini mkononi mwako? Kwamba ulichoacho ndipo nitakapoanzia kukuvusha kutoka roho ya madeni na kukuingiza kwenye utajiri. Nina chupa ya mafuta. Mimi Naamini kila mwanamke anacho kitu cha kuanzia. Ifike mahali tuchoke kuwa ombaomba. Lakini una uwezo wa kupika chapati zikakuingizia fedha. Una uwezo wa kupika mandazi yakakuingizia fedha. Usitake kwanza na vitu vikubwa, wakati hivi vidogo vina uwezo wa kukuingizia fedha nyingi sana. Haleluya. Na wasichana wa Yesu, kama mko mahali hapa, make sure mwanaume anakuja kwenye maisha yako, anakuta una miliki zako, una vitu unafanya vinaonekana. Kwa hata mnapokaa mezani lugha inaeleweka. Haleluya. Lakini akikuta una kitu, inabidi kila siku asubuhi unakuwa mnyenyekevu, kumbe sio mnyenyekevu. Unahitaji kodi ya meza mezani ili uweze kuishi. Haleluya. Lakini ukimjua sana Mungu unakuwa na amani na mema yote yanakujilia. Amani huvuta mema, huvuta kibali, na kibali ni heshima ya Kristo. Mungu anaweza kuketisha mahali pa juu na kukupa miliki zako. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa nataka nikwambie kabisa, mwanamke, popote unachotaka kuanza, kama ni biashara ilikuwa imekufa, kama ni ndoa ilikuwa imekufa, kama chochote umemlilia Mungu kwa muda mrefu, Mungu kuna lugha anayoisikia kwa haraka na kuziprovoke mbingu zikafanya. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hajawahi kusoma habari ya Hana. Hana, mbali na mateso yote ya Penina, kila alikuwa akienda Shilo alikuwa haendi mikono mitupu. Na mbali ya mikono mitupu, ukisoma Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa 11, unaona lugha ya Hana ya maombi inabadilika. Lugha anasema, Mungu, ukiwa utalikumbuka teso la mjakazi wako, nitakupa. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwa naye Mungu, kumbuka, yeye ndio aliyeanza kukutafuta wewe kwanza. Yeye ndiye aliyekupata wewe kwanza. Kwa hiyo kama unataka Mungu awe mwanzilishi wa kila kitu, make sure maisha yako ya kutoka mahali ulipo kwenda hatua nyingine, usijionee huruma. Uwe mwanamke ambaye unapanda mbegu kwa mwendelezo bila kuwa na hesabu. Haleluya. Lakini ukijionea huruma hauwezi kutoka mahali ulipo, kwa sababu unajua unapojiminyia, si ajabu kwenu kuna roho tu ya kupoteza, roho ya maskini imetanda. Hakuna mwanamke anayemiliki kwenye familia ya kwenu ya kike. Lakini unapotoa mbegu inamaanisha unakata zile roho zisikufuatilie wewe na uzao wako. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo sio ukajua kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea kwenye maisha yangu labda nikiwa nimekaa tu. Hapana. Lazima uanze kufanya kitu. Mimi nimemwona Mungu, siwezi kufundisha kitu ambacho sijakiishi. That is my principle. Nilikuwa kila before sijawa na akili nzuri ya Mungu na kupata ufahamu na Mungu, mimi nilikuwa napenda business za chap chap, pesa kubwa kubwa, haraka haraka. Haleluya. Lakini naamini kwamba ile njia ilipita ili mimi nije kuwa kitu kizuri baadaye. Lakini nikaanza kujifunza kwa Mungu kwamba kila ninapotaka kufanya kitu, mimi ukweli nikifanya biashara yoyote, haijalishi na faida kiasi gani, kilicho cha Mungu nitampa, kilicho changu nitabaki nacho. Na nimemuona Mungu sana kwenye biashara zangu, kwenye vitu ninavyovifanya, hata kwenye kazi yangu, kwa sababu mimi cha kwanza ni Mungu. Na mimi ninajua kabisa bila Mungu hata kwenda na hii biashara yangu inamaanisha naweza nikapoteza. Sometimes unatuma hela nchi ya mbali kwa imani. Sasa ile pesa isipoenda na Mungu, unaweza ukajikuta wewe ni chizi, unapoteza. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hata wewe nataka nikwambie, kama unataka kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine, amua kuwa kama mwanamke wa Sarepta. Hakujionea huruma. Yeye mbinguni wameona kabisa roho ya mauti imetanda, kwa sababu kinywa chake kimeisha kili mauti. Anasema nimebakiwa na konzi moja, nile mimi na mtoto wangu tule tukafe. Lakini mbingu inajua kabisa huyu mwanamke anahitaji kuishi, hatakiwi kufa. Anatumwa mtumishi wa Mungu, anamwambia nipe mimi kwanza. Lakini yule mwanamke akuzuia.
Akampa, na mtumishi wa Mungu akamwambia, ukinipa mimi kwanza, hilo pipa na hayo mafuta hayataisha. Ndio kanuni za Mungu zilivyo. Mpe Mungu kwanza, aliye source ya kila kitu, ili Mungu akuwezeshe na uwe na mwendelezo katika kumiliki. Haleluya. Choka ulipo tu, ni issue ya hasira tu. Kataa mahali ulipo, sema mimi ninaishi kwa ajili ya Kristo. Mungu ndo aliyeniumba kwa sura na mfano wake. Kwa kama Mungu anaruhusu mikono yangu ikamate, wacha inapoingia mikononi mwangu, Mungu awe wa kwanza. Na ukiwa na neno na ushirika na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaongea. Na ukitaka kujua anaongea, hata hapa nikisema hivi, njoo uchukue bahasha, utashangaa Roho Mtakatifu anakuambia kabisa, toa milioni, toa milioni 2, toa 500,000. Na unakubali. Rudi nyumbani, ipite siku 3, wiki, umeweka nadhiri kama mvua, haujatengua hata moja. Sauti ya adui inaanza kupiga kelele. Sasa mimi ninachomfanyiaga shetani mpaka anapata hasira na mimi, ukiniona nimeahidi, nikirudi lazima nitengue kabla ya wakati. Na nimemuona Mungu sana eneo hilo. Haleluya. Kwa hiyo kama bado haujajiweza pia, lazima Roho Mtakatifu kama ni mwalimu, ni mtu anaweza kukumbusha, kukutoa mahali fulani kwenda mahali pengine, anakuambia kabisa, we kweli mwanamke umekomelea kutoka juu mpaka chini, umependeza. Ikija issue ya matoleo unampa Mungu buku 500. Ukitoka hapo unaita Uber, unapita sehemu unakula zaidi ya hiyo hela uliyompa Mungu, alafu unataka Mungu akufanikishe, Mungu alinde hatima yako. Hapana, Mungu wetu ana wivu. Mungu naye anahitaji kupendwa. Mungu anahitaji kupewa vitu vizuri. Mungu anahitaji kutangulizwa. Haleluya. Ndio maana hata ukipata mapato yako, mtu wa kwanza kumfikiria ni Mungu. Unaitoa zaka, unaweka pembeni. Haleluya. 90% kibaki, kama una Roho Mtakatifu anaanza pia kukusemesha. Mwanamke hutakiwi kuwa na sadaka moja tu, na unahitaji kwenda mahali, umebeba kitu kikubwa. Kuna vitu haviwezi kubadilika kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako bila sadaka. Mimi kuna watoto wangu walio kushuhudia hapa. Alishuhudia vitu, mimi nilinyenyuka nienda chooni. I was crying myself. Sababu kuna vitu ambavyo utamani kuviona, lakini huwezi kumchapa, huwezi kufanya chochote. Na ukimpiga usije ukajua kwamba mtoto anabadilika. Ukigombeza ukaongea macho atoke hapa kwenda huko, abadiliki. Kwa ukiwa na ufunuo ndani, Mungu anaanza kukupitisha kwenye Bible, kwenye neno lake. Anaanza kukukumbusha tu. Ayubu kama alikuwa anatoa sadaka kwa idadi ya watoto wake, anasema yamkini wamekukosea. Inamaanisha alikuwa anajua, anaona ulinzi mkubwa wa watoto ni sadaka. Lakini wewe unaweza ukashangaa umepewa uzao, hata ile neema ya kusema niwatolee watoto wangu sadaka waweze kuishi, mabaya siwapate, wengine wako mbali na mimi. Na hakuna fundi wa malezi. Fundi wa malezi ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa Roho Mtakatifu ukimuingiza ndani yako na kumpa ruhusa ya kukupa maongozi ya malezi, ndo anaanza kukupa ufunuo wa nini ufanye. Haleluya. Mimi na mtoto wangu nimemsomesha sijui vyuo vitatu. Kila ninapopeleka anatoka. Amalizi, amalizi. Lakini kama mzazi inauma. Kumbuka umelipa ada, unatamani kiwe kitu fulani, lakini hakitokei. Lakini nimemuona Mungu kwenye nguvu ya maendelezo. Sikukata tamaa, sikuona uovu wa mtoto, niliona kitu chema ndani ya mtoto. Nilipigana pigana ipiganavyo. Mimi mabinti zangu wote wawili wana kazi. Saizi wananitumia mshahara, lakini ningekuwa mama mbaya. Lakini anatakiwa mwanamke ambaye anasema hapana, hichi kitu hakiharibiki machoni pangu. Hapa lazima nione hatima njema. Hapa lazima nione kitu kinatokea. Hapa lazima kitu kionekane. Haleluya. Sio mtoto amefeli mara moja unatoa macho kama umewahi kupata 1.7. Pata ufunuo Roho Mtakatifu, usimkatie tamaa.
Haleluya. Mpeleke, mpeleke, utamkuta yule mtoto anakuwa kitu cha ajabu. Sijui kukata tamaa. Haleluya. Sijui kukata tamaa. Nimekuwa na mdogo wangu amelisiti zaidi ya mara 3. Lakini sasa yuko third year chuo. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa. Mwanamke lazima aone zaidi ya wanadamu wanavyoona. Hata majirani wakiongea, who cares? Kwa sababu mimi ndo najua huu ndio uzao wangu. Mimi ndo ninajua aibu ya mwanangu, aibu yangu. Mtoto wa mwenzio amezalia nyumbani, funga mdomo, nyamaza. Ile ni shule ya mwenzio. Kama huwezi kusimama naye, muombee. Kama huwezi kumwombea, funga mdomo, kwa sababu tumbo lako halijanyamaza, lina tumbo la uzazi ndani yake. Na Biblia inasema apandacho mtu ndicho avunacho. Haleluya. Ukiona umevuka jambo fulani, kuwa msaada kwa mwingine. Hata mimi kuna mengine unaweza kukuta hujavuka, unamhitaji mtu mwingine. Na ndio maana mwili wa Kristo tunaambiwa sisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo nikijua kwamba mimi ni mwili wa Kristo, nikiungwa kwenye mwili wa Kristo, inamaanisha hata Mungu akinifanikisha, hata wewe atakufanikisha. Haleluya. Leo nimeweka msingi, kesho tuonane. Haleluya. Simama kwa miguu yako miwili. Kongamano limekwisha kuanza.